Mkoani Kagera ambapo naibu waziri wa maji Jumaa Aweso amemsimamisha kazi mhandisi wa maji wa wilaya ya Biharamulo Jerome Patrick na kuivunja kamati ya maji, na hii ni kutokana na tuhuma za matumizi mabovu ya kiasi cha shilingi bilioni 1.4 kilichotolewa kwa ajili ya mradi wa maji wa Nyakahula. Hatua hiyo imekuja baada ya mradi huo kutokamilika kwa wakati licha ya fedha hizo kutolewa, huku wananchi wakiendelea kukabiliana na tatizo la maji safi. Junior Mwemez ndiye anatueleza zaidi.
Akitokea wilayani Ngara, naibu waziri wa maji Jumaa Aweso katika kata ya Nyakahula wilayani Biharamulo anapokelewa na wananchi, huku pembezoni akionekana madumu mengi yanayoashiria ukosefu wa maji.
Maji hayatoki, Mheshimiwa Naibu Waziri. Mabomba yaliyowekwa ni sawa na pua yangu mimi. Ile bomba haipaswi kuwekwa ndani ya maji ya kusukuma. Mashine ni nzuri, Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini maji yenyewe hayafai.
Mhandisi wa maji wilaya Biharamulo anakumbana na dhama ya kuelezea kulikoni adha hiyo ya maji, wakati serikali imeshatoa pesa takribani bilioni 1.4 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo.
Kwaje?
Mabare Mihongora.
Ma?
Mabare Mihongora.
Aha. Mradi wa kiasi gani?
Wa bilioni 1.4.
Bilioni 1.4. Vituo vya kutakiwa vipatikane maji vituo vingapi?
Vituo vilivyojengwa ni 46.
Vinatoa maji?
Vinatoa maji.
Vyote?
Yaani
Subiri, wewe nakuuliza swali dogo. Mradi wa shilingi bilioni 1 na milioni 400 ni kwa ajili ya vituo vingapi?
Vituo 46.
Vituo 46 vinatoa maji?
Havitoi maji kwa sababu vijiji vingine hawataki kulipia maji.
Baada ya vuta ni kuvute na uhakiki wa mabomba ya maji moja baada ya jingine ambayo yanadhihirisha kuto kuwepo kwa maji, naibu waziri Aweso akatoa maagizo.
Mimi bwana, nachotaka niwaambie ndugu zangu, mimi kweli kijana, lakini uzuri wa kijana wangu mimi, ukizingua tunazingua na biashara imefanyaje? Imekwisha. La kwanza, sisi jukumu letu kama viongozi wa wizara hii tuliopewa dhamana ni kusimamia wananchi wapate maji, na ndio maana tumeteua wataalamu wetu wasimamie miradi ya maji ili wapate maji, wanalipwa posho, wanalipwa mishahara. Sasa kwa hali hii niliyoiona Nyakahula, mhandisi wa maji wa Biharamulo atafute kazi ya kufanya.
Hiki ni moja ya chanzo cha maji ambacho kinatumiwa na wananchi wa Nyakahula hapa wilayani Biharamulo, ambapo kuna adha kubwa ya maji. Kutoka hapa wilayani Biharamulo mkoani Kagera, naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.